Bashar al-Assad alikuwa rais wa Syria baada ya waasi kuingia katika mji wa Damascus na kwamba majeshi yake kushindwa kupambana na waasi hao, anadaiwa kuondoka na kukimbia kusikojulikana. Bashar al-Assad amekimbia kusikojulikana na hadi wakati huu hakuna taarifa ambayo imethibitisha ni wapi ameelekea. Hata hivi inadaiwa kwamba baada tu ya waasi hao kuchukua nchi, Bashar al-Assad alipanda ndege, lakini ndege hiyo haikujulikana imeelekea wapi. Utawala wa Assad ulichanua haraka kwa siku chache tu, lakini umeangushwa ndani ya siku hizo hizo. Jeshi la rais wa Syria Bashar al-Assad limeangamizwa na vita vya miaka mingi. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, akiwemo mwanasayansi wa siasa katika chuo kikuu cha Melbourne ambaye ni mtaalamu wa Syria anayefahamika kwa jina la Dara Condoit, akisema kwamba utawala wa Assad ulijitengenezea kaburi na wakati huu umejizika wenyewe. Hata hivyo, wakati wengi wakichambua ni wapi alipo Assad, wanatazama historia ya Assad ya namna alivyoingia, lakini pia licha ya kuwa na washirika wakuu wa Urusi, Iran na Hizbullah, lakini ameshughulishwa na migogoro ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya nchi hiyo. Sasa Assad yuko katika hali dhaifu na ameamua kukimbia nchi na haijulikani yupo katika taifa gani. Bado kile ambacho kimetokea kwa usiku mmoja ni cha kushangaza sana. Muda mfupi sana baada ya vikosi vya waasi kuteka mji wa tatu kwa ukubwa nchini Syria wa Homs, lakini baadaye wakaingia katika mji mkuu wa Damascus. Kisha ikaripotiwa kuwa Assad aliondoka kwa ndege hadi eneo lisilojulikana. Hata hivyo, baadhi ya watu wanasema kwamba pengine huenda ameenda nchini Iran, lakini wengine wakitafakari kwamba pengine yupo katika nchi ya Urusi. Hata hivyo, juu ya haya bado haijafahamika rasmi ni wapi alipo. Hata baadhi ya wanajeshi wake hawakufahamu ni wapi ameelekea rais huyo. Lakini pia hata wakati ambapo waziri mkuu Bwana Mohamed Jalal akizungumza kwamba yupo tayari kukabidhi madaraka kwa yeyote atakayeingia madarakani, hakuelezea ni wapi alipo Rais Bashar al-Assad. Kutokana na hali hiyo, rais wa Marekani Joe Biden anafuatilia matukio hayo yanayotokea huko nchini Syria, lakini pia akisema kwamba bado wapo katika mpango wa kuhakikisha amani katika ukanda wa Mashariki ya Kati inakuwepo muda wote. Licha ya kutafutwa kwa Assad na wengi wakijiuliza yupo katika nchi gani, wakati huu wakazi ndani ya Damascus bado wanajaribu kufahamu matukio ambayo yamejiri nchini humo katika muda wa saa chache zilizopita. Kwa mara ya kwanza kabisa kuna hisia ya kweli ya uhuru, mkazi mmoja alisema. Ni hisia ambazo hatukuwa nazo hapo awali na inatushangaza. Tunafurahia kuondoka kwa Assad, anasema raia huyo. Hata hivyo, ameomba kutajwa jina lake kwa sababu za kiusalama, lakini video zimekuwa zikisambaa mtandaoni zikionyesha baadhi ya wakazi katikati mwa Damascus wakisherehekea kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad, pamoja wakiwa na baadhi ya waasi ambao wameuteka mji wa Damascus. Barabara za nje zimejaa sherehe na katika uwanja wakati wa Umayyad watu wanasherehekea kwa njia ambayo ni amani sana, wanapiga mafataki. Ndiyo tunasikia milio ya risasi, lakini mara nyingi ni mafataki, anabainisha. Tunachohisi kinafanana sana na tulivyohisi wakati wa mapinduzi yalipoanza mwaka 2011. Huu ni mwendelezo wa ndoto ambayo ilikuwa imeanza mwaka huo. Hata hivyo, wakati huu waasi ambao tayari wameshauteka mji wa Damascus na kwamba wanatangaza kuichukua serikali ya Bashar al-Assad na kuiangusha rasmi. Mpango uliokuwepo ambao wakati huu unapangwa na nchi kama vile Iran pamoja na Urusi ni namna gani ya kuleta utawala wa kiraia, na kwamba mpango wa sasa ni kuhakikisha unakuwa na muda wa kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wanatokana na matakwa yake serikali. Hata hivyo, endelea kufuatilia kupitia The World News, nasi tutakujuza ni nini ambacho waasi hao watakizungumza kadri siku zinavyozidi kusonga. Je, wataamua kuingia madarakani kama vile walivyoingia Taliban huko Afghanistan, au watakubaliana na matakwa ambayo yanapangwa na Iran pamoja na Urusi pamoja na Qatar, lakini na mataifa mengine ya magharibi ambayo inadaiwa yalitoa msaada mkubwa kwa waasi hao? Kupitia The World News tutakujuza rasmi. Endelea kutufuatilia, endelea kufahamu yanayojiri ulimwenguni kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.